Mpongeze sana Tarimo huyu, lakini hao waliokuwa eneo hilo ni wapumbavu kupitiliza. Sababu mtu anapiga kelele, kwa nini msikusanyike pale? Kwa nini msikusanyike kuuliza nini kinachoendelea? Kwa nini huyu mnambeba? So ili tukio ambalo limetokea leo jamaa nimeliona vizuri. Kwanza nimesikitika, ilikuwa ni mchana kweupe. Inaweza ikawa asubuhi kwa sababu nimeona watoto wa shule wana mabegi yao wanaenda shule. Sasa inaweza ikawa ni watoto wanatoka shule au watoto wanaenda shule. Lakini ilikuwa ni kweupe. Lakini watu wote wa eneo hilo hakuna aliyejitokeza zaidi ya kuwa tu mtu anarekodi. Hakuna msaada wote. Na huyo alikuwa anarekodi, je, huyo angeingizwa kwenye gari hiyo Tarimo na akaenda kule, kingetokea nini? Sasa huyo Tarimo watu wanamwambia sisi maafande. Hivi afande kweli ametuma kwenda kukamata mtu anaweza akakimbia? Wewe si video clip umeona? Jamaa amewashinda nguvu, alafu baada ya hapo wanakimbia kuingia kwenye gari na kuondoka. Afande gani anaweza akatumwa kwenda, hata aje watume sasa hivi, nendeni mkamkamate Konki Master. Hata kama ni washinde nguvu, alafu eti waingie kwenye gari lao huku wanakimbia, wakaacha na pingu, au ni maafande hao? Kwanza akifika kituoni ataulizwa na mkuu wake wa kituo, pingu iko wapi?
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Bongo 24 News. Ni wakati mwingine tena tunaendelea kukuhabarisha kwa habari za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo tumekuja kwa kaka yetu hapa Konki Master, kuja kupiga naye story mbili tatu. Konki Master, Bwana Yesu asifiwe.
Lele, amina. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Habari za toka tuseme wiki iliyopita.
Ya, ni nzuri, naendelea vizuri. Utamu wa maisha ni kumiliki upendo, amani na furaha. Upendo, amani na furaha ndio Mwenyezi Mungu. Chuki, wivu na roho mbaya ni shetani. So miliki upendo, amani na furaha, utaishi vizuri sana hapa duniani. Na ndio ninavyovimiliki mimi, ndio maana Mambas 24 always we are happy, always tuna furaha. Haturuhusu stress, haturuhusu mtu atupole furaha, haturuhusu mtu atupole upendo, haturuhusu mtu atupole amani. We live your life. Karibu Mambas.
Sawa Konki, wakati unasema Mambas 24 kuna amani na upendo, Mamba 24 amruhusu mtu awapole amani. Kuna baadhi ya matukio ambayo yamekuwa yakitokea nchini. Watu wanaporwa amani. Kuna video ambayo inasambaa sana kupitia mitandao ya kijamii inaonyesha kijana mmoja, naweza kusema ni kijana, anatambulika kwa jina la Tarimo. Sasa yeye alikuwa akivutwa na watu ambao katika ile video wanasikika wakisema wao ni askari, lakini maneno mengine ambayo yalisikika pale ni ya mwenyewe ambaye alikuwa analazimishwa kuingia kwenye gari kwa nguvu, akisema kwamba siwajui, wataniua, jamani naomba msaada, anaomba msaada, anapiga mayowe kwa watu. Video hiyo bila shaka na wewe utakuwa umeiona. Wewe una amani, unasema huwezi kuporwa amani, unaishi kwa furaha. Unapoona matukio namna hiyo yanatokea ndani ya Tanzania, kisiwa cha amani, nini unaweza kuzungumza juu ya jambo hili?
Nishazungumza kipindi cha nyuma matukio ya utekaji yalivyokuwa yanaendelea, ni kwamba siasa ni mchezo mchafu kwa sasa. Siasa si kitu cha kukimbilia kilele mama ukakurupuka tu watu wanakushauri kagombee, kagombee, kagombee. Siasa bila pesa bado hujashinda. Na unakuta mtu kashikilia ile eneo, labda ni mbunge au ni diwani au mwenyekiti wa serikali mtaa, kakopa pesa kule. Sasa inafika wakati wa uchaguzi, anaona kabisa wewe unaenda kumpiga chini eneo hilo na bado anadaiwa madeni, atalipaje? Kuna vitu vitatu nishazungumza. Atakutest kwanza kwa uchawi, kukutupia hata majini upate ajali, labda ufie mbali. Akikushindwa kwenye uchawi, majini na nini, atakuja kwa mbinu ya kukuwekea sumu. Aidha unakunywaga wapi, unakulaga wapi. Akifeli hapo, anakuja kwa mbinu ya tatu ya kutafuta watu, ndio kama hivyo, wakuteke, wakuue au ushambuliwe na risasi, alafu taarifa inatoka kwamba alivamiwa na majambazi. Kumbe ni watu tu waliotuma kamuweni ule anataka kugombea kwenye eneo langu. So siasa kwa Afrika na sio Tanzania tu, kwa Afrika ni kitu kibaya sana sasa hivi, kwa sababu Most of leaders ambao tuko nao, karibu viongozi wote tuko nao ni wadaiwa. So akiona yale madeni, kashaweka nyumba zake, mali zake, kiwanda chake bondi, akapewa milioni, akagewa bilioni 1, milioni 700, kaenda kugombea bado. Kwa hiyo yeye yuko kwenye ile nafasi kulipa madeni ya wale waliomkopesha. Kwa hiyo ni mtumwa wa wale waliomkopesha, sio mtumwa wa wapiga kura. So lazima uwe makini sana na vitu. Hilo ni kosa kubwa, atawekwa lock up. Bunduki iko wapi? Kosa kubwa, atawekwa lock up. Wameacha hadi pingu. Haya mapingu wanayo hadi mgambo, haya yapo tu hadi mitumba yanauzwa mapingu. Kwa hiyo kila siku nasisitiza mtu, sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yani mtu kwa mfano wewe ukienda kunishtaki kituo cha polisi sasa hivi, polisi hawawezi kuja by force nyumbani kwangu kunikamata kisa umenishtaki. Ni lazima nigewe ripoti kwamba kuna mtu fulani bini fulani kakufungulia hapa mashtaka, na ndio wewe mwenyewe uliyenishtaki unaweza ukagewa karatasi na jeshi la polisi. Kuna karatasi moja ya njano hivi inaandikwa pale. Hiyo karatasi sasa wewe si ndio nimekufanyia, unajua napokaa, ndio unakuja nayo mtaani kwangu, unaipeleka kwa mjumbe wa nyumba kumi, na sio mwenyekiti wa siasa za mtaani, mjumbe wa huyo mjumbe wa nyumba kumi ndio unamwambia bwana, hii ni ya polisi, inaenda kwa Godfrey Tumaini William. Mjumbe ndio anakuja kugonga kwangu, bwana, kuna tali nani yako hii hapa, naisoma, sisi jeshi la polisi tunakuhitaji kesho saa 2 asubuhi kituo fulani. Kwa hiyo mimi asubuhi ndo nafanya nini? Ndio naenda. Nikishaenda ndo nakukuta wewe sasa unayelalamika pale. Kwanza tunatakiwa tupewe sehemu, bwana, kaeni kwanza muelewane. Tukishashindana kwenye makubaliano, labda wewe unang'ang'ania kwenda mahakamani, ndio polisi wanaanza kunioji, wanafungua jalada la kwenda kwa mwanasheria mkuu. Mwanasheria mkuu akipitisha hii ni kesi ende mahakamani, ndio linaenda. Mwanasheria akiweka sahihi, hakuna kesi hapa, sipelekwe mahakamani. Ndio utaratibu ulivyo. Lakini leo mtu anaweza akakutwa basi sisi maaskari wamevaa kiraia, linaenda tu kama likondoo, kama ling'ombe tu linaenda. Huyu jamaa, alafu watu wamekalia kupiga picha na kuposti. Alafu inasingiziwa jeshi la polisi, inasingiziwa serikali. Watu kumbe wamezulumiana wao kwa wao kule, wana maugomvi ya kugombania wanawake, wanatekana, alafu inasingiziwa serikali, inasingiziwa jeshi la polisi. Lazima Mtanzania usikubali kukamatwa sehemu yoyote mtu anasema yeye ni polisi. Ni lazima mjumbe wako wa nyumba kumi ajue na majirani wajue na unapelekwa kituo gani. Hakuna hizo biashara eti kosa gani utajua huko huko. Wewe, nitajua huko huko wewe mpaka unakuja kunikamata hujui kosa langu. Eti polisi anakuambia utajua huko huko. Nitajuaje? Wewe mpaka unakuja kunikamata hujui kosa. Si lazima unajua kasa yule kaiba, si ndio? Yule kapiga mtu, si ndio? Yule anadaiwa kesi, si ndio imefunguliwa? Sasa utakujaje kunikamata utajua huko huko? Kwa hiyo Watanzania ni lazima tuamke, na ndio maana Tanzania hapa nikupe mfano mmoja. Nenda sehemu ya starehe yote, alafu mtu auawe kwa namna yote ile, angalia watu wanavyotoka nduki. Hii Tanzania hii, kuanzia mwenye baa mpaka meneja mpaka hudumu watatoka nduki, wateja watatoka nduki, kwa sababu polisi wakija pale wanachota kila wanayemuona pale, alafu watu wanajazwa kituoni, inakuwa ni mtaji kuingia bure kutoka na nini. Hiyo jeshi la polisi hapa tu nimewatetea hapa kwamba mnasingiziwa, lakini kwenye hili sasa badilikeni kama nchi za Uganda na Kenya, hapa tu majirani zetu. Huwezi watu wamepigana ba au mtu wamepigana na bastola ba, alafu unakuja unachota ba nzima.